Nasema sasa hivi hakuna Simba bora bila kuwa na Yanga bora. Kwa hiyo ningesema kwamba Yanga watulie, wafanye uchaguzi wao vizuri, waandae timu yao vizuri, waendelee na maandalizi yao vizuri ili tuweze kushirikiana na kuweza kushindana kiukweli, kwa sababu sasa hivi kiukweli wanatetereka kwenye uongozi na masuala mengine, lakini naamini wenyewe wanajua sisi tulipofikia, mambo gani tunakwenda. Si vibaya watu wakaiga mambo mazuri ya mwenzio. Kwa kama sisi tunafanya vizuri na Yanga wakiwa tunafanya vizuri, watu ige. Sio vibaya, lengo ni kuboresha. Simba na Yanga ndio vilabu vinavyotoa wachezaji wengi timu ya taifa. Kwa hiyo tukiwa na uongozi mzuri na maendeleo mazuri katika vilabu vyetu, pia tutajenga timu ya taifa nzuri. Yanga wakielekea huko ni vizuri, ni mfumo mzuri kwa sababu mpira sasa hivi bila pesa huwezi kucheza mpira. Tuzungumze kweli, bila pesa na bila kuwa na professional management hauwezi kucheza mpira. Kwa hiyo ni mfumo mzuri, ingawa ni mpya kwetu, kwa una changamoto zake. Kwa hiyo as we go along tutauzoea na tutaadapt vizuri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.